Linamshikilia ndugu Godfrey Dominic Kilu. Huyu ana miaka 30, ni mkulima mkazi wa Mbwate, kata ya Mkuza, katika wilaya ya Kibaha kwa tukio hili la mauaji. Ndugu Godfrey anatuhumiwa kufanya mauaji ya mkewe Elizabeth Sindakila ambaye alikuwa na umri wa miaka 26. Wote walikuwa wanaishi pamoja katika kijiji cha Mbwate. Tukio linaeleza kwamba tarehe 1 mwezi wa 12, huyu ndugu Godfrey akiwa na mkewe huko nyumbani walikwenda kujipatia kinywaji, pombe za kienyeji maeneo ambayo alikuwa anaishi huko Mbwate. Ilipofika usiku, ndugu Godfrey alimtaka mkewe warudi nyumbani, lakini mkewe ima kutokana na kilevi alikuwa mbishi, hataki kurejea nyumbani. Ndipo ndugu huyu Godfrey katika kijiji cha Mbwate akaamua kutafuta fimbo na kuanza kumpiga mkewe huyu ili aweze kurudi nyumbani kwa lazima. Kwa katika kipigo hicho ndicho kilichosababisha mama huyu kuwa hoi na hatimaye huyu bwana Godfrey pasi na kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama alifanya ujanja na kumpeleka mkewe huyu hospitali, katika hospitali ya rufaa ya Tumbi. Na kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, wenzetu wataalamu wa afya, madaktari walimpokea ili kunusuru maisha yake, lakini wakati wanampatia matibabu alifariki. Sasa pasi na kuwa na taarifa yoyote, ndugu huyu alikuwa anataka kutumia ujanja kuona namna gani anaweza akaipata maiti hiyo na hatimaye kwenda kumhifadhi. Ongeza sana mhudumu ambaye alikuwa zamu katika hospitali hiyo, katika wodi hiyo ambayo alikuwa anapatiwa matibabu, aliweza kubaini kwamba maiti hii ya mwanamke ina majeraha ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo wakati anaichukua maiti hiyo kuipeleka chumba cha kuhifadhia maiti ili taratibu nyingine ziendelee, ndipo akapata weledi na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba kuna mtu aliletwa hapa, alipatiwa matibabu, lakini kwa hali namna ambavyo alivyo, mimi binafsi, kwa maana yeye alikuwa anamtilia mashaka. Ndivyo jeshi la polisi kwa weledi na kwa haraka likafika hospitali pale na kushuhudia kile ambacho alikuwa ametoa taarifa, na papo hapo kwa kushirikiana na watu wengine, wananchi walio wema, tukafanikiwa kumkamata ndugu Godfrey Dominico kabla hajaondoka eneo husika. Hivyo katika mahojiano naye ndipo tulibaini scenario hii kwamba ni kweli alimpiga mkewe kwa kutumia fimbo, lakini chanzo ni kwamba alikuwa anatoka kulewa klabuni usiku na mwanamke alikuwa anasisitiza kuendelea kubaki kunywa. Ndipo alipomwadhibu pasi na kujua ukubwa na athari ya adhabu hiyo. Hivyo ndugu huyu tunamshikilia kwa mahojiano na hatimaye tutamfikisha mahakamani. Lakini bado maiti hii bado imehifadhiwa pale Tumbi kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi, na pindi itakapokamilishwa basi watakabidhiwa kwa utaratibu na kwa mujibu wa sheria ndugu kwa ajili ya kumhifadhi.